All right. I like the way you are like rapping all the mistaris, man. I'm in school here. Today it's not just TV 101, but it's like Hey, the whole 9 years.
Shule. School.
We should have our own school.
Yeah.
Str8up school.
Str8up 844.
Coming
We should develop our own system.
That's what's up.
Yeah.
Thank you guys for staying tuned into Str8up, man. There's a lot, a lot, a lot happening. As you can see, I've nyakuad Ktrix's phone because I'm like, I need to be on social media.
Yeah.
What is going on? Grandpa Family is in the house and we posted, and I'm looking for those comments because you know you guys are the ones who are running this interview as much as we are here in studio with y'all.
Nam.
Karibuni sana.
Yeah.
Shukrani sana.
Welcome, welcome.
Yeah.
So get on our Facebook page and post what you want to ask Grandpa Family. In the meantime, just, you know, tuamke, tuamkizo. Is that right? Mr.
What?
Pwani, what was it? You know what, during the break, Ktrix was making fun of me. This is what's happening. I was showing him my burnt wounds from when I was cooking up many things this weekend, and then he's talking about he's a better cook than me because he's from the coast.
But it's true. It's true. I am a better cook than you
But
Coast people, better Swahili, better cook.
any day.
unajua hata maboy waga best better cooks kushinda madem.
Yeah, it's true.
Juu tupikia daily na bado tunasikia njaa, but si tunawapiganga tu sausage moja, mayai mbili na kamaziwa, mnashiba 9 months.
Whatever. Oh, I got it. I got it. Took me a minute. That actually, I got it faster than I would have usually. You guys were having too much fun live in studio. Ktrix.
Yo.
Yes.
Nani watu wa mkue, watu wa mkue.
Jitete. Watu wamkue.
Yeah, tuanze na Dufla hapo, Diligan.
Yo, ha. Grandpa government tunakupa hit, tunakupiga fimbo, lazima feel hit. We taking over industry, we are the kings. Dufla, Diligan, dawa ya moto ni moto.
Dufla, Diligan, dawa ya moto ni moto.
Hey.
Yeah.
We.
Yeah.
Wavinya hapa.
Tuko on fire na watu wameshindwa kuzima moto. Tuko on fire na watu wameshindwa kuzima moto.
Fanya hivi, ita wazima
Wavinya
Ita wazima moto.
moto.
ita wazima moto.
Yeah, na Kenrazy hapa kutoka siku za Makoma na Kobanga Butu na Moi, nimekuwa nanyi mpaka leo kama rungu na Moi, wanatuangalia si tukitua kwa njia tunawatuangilia, tuna tufimbo here.
Chapa.
Yeah, na manze tuko straight up, wale hatupendi I guess manze wana go straight down.
No.
Yeah.
Hiyo ya straight down hiyo nakubaliana.
That's what's up. Yes. Straight up, go straight down.
Yeah.
I love it.
Yeah.
Oh.
Nashukuru sana manze kufika hapa leo.
Kuna ka password inatakana kuingizwa hapo Ktrikizo.
Ah, unajua hii unatumia ile iko na code.
Eh.
Yeah, in touch code.
Oh, iko na code. Mimi nataka kuanza na comments za watu. Guys are excited by the way. Wow. Brian Gana anasema fimbo ya 3 ilishutiwa wapi na producer ni nani?
Okay, the song ilichukua ka 6 months by the way kudo. From the time idea ilikam tukiwa studio na Visita saa 8 fulani usiku to the time mliona hiyo video ilikuwa ni ka 6 months hiyo period yote. Ngoma imeproduciwa na Grandpa Records, Visita producer kama kawa, Mr. Hihi Hahaha. Alafu video imeshutiwa na Young Wallace, one of the best directors yani mnajua Kenya. So naweza sema ni project ili entail a lot kuget hawa wasanii nini, but the people behind hiyo tuseme the production part ni Visita na Young Wallace.
Aha.
Yeah.
Nice one. I think I'll give you a chance to read a comment or two.
Dufla and Kenrazy mko topest. Huyu ni Githae Mutai.
Githae Mutai. Big up Githae Mutai.
Why anaitwa Chicks, the Chicks Mike.
Mike.
Why they decided kutoa fimbo ya tatu? Mbona tulitoa fimbo ya tatu? Okay, fimbo ya tatu ni kitu ni project ilianza back those days, eh. Kulikuwa na fimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu. So ni project Grandpa Wanga wanatoa kila mwaka kusaidia upcoming artist, yani kuleta new face in the industry.
Okay.
Sasa ndo project ya fimbo ya tatu.
Then to add on to that, I think fimbo ya tatu ndio imefanya pia watu wengi wakanotice kuna sequel fulani inaendelea. Cause ya kwanza haiku make it hivyo sana. The artist walikuwa known hapo, ilikuwa tu mimi na JI ule aliimba kidato kimoja.
Yeah.
The second one akina DNA manzee alimashup.
Karibu.
Na watu walikuwa wanaimba tu fimbo chapa. There was nothing about history ya fimbo ya pili. But when we released ya tatu tukasema hizi ndio zilikuwa the previous ones, watu wakashikanisha, oh, kumbe ni kitu inaendelea.
Nice.
Yeah.
Na mimi nitakuwa kwa fimbo ya nne.
Lazima.
Fimbo ya nne, sawa?
Utakuja tu audition.
Mimi ni upcoming, mimi ni upcoming, msinipeleke hivyo.
Utakuja auditions tu.
By the way, I saw your video on YouTube.
Yeah? Me.
Oh, did you guys know K-Chicks actually has a song?
I
Yeah.
Huyu si
have six songs
You have 6 songs.
upcoming, nimesikia vile ana rap job blanda.
plus.
Let me find out.
Naomba ubaki kwa desk usituletee pressure hii pande nyingine.
Wacha sikiza, lazima tukuje.
Nilisikia mami mistari.
Chapombe Kenya CP anasema Grandpa Records mna sign new talents from Kajiado Kiserian, hamjafika bona. Kajiado Kiserian, that area.
Okay, not necessarily kuwa sign. Juu unaona kama Wavinya to be part of Fimbo na Dufla na Chief Moses na Lil Slick na Sosuun, hao ni wasanii wote walikam. Tulikuwa na audition mbili, tulikuwa na over 1200 artists. Ndio maana mimi nasema yani mtu mjanja sahi afungue tu studio mahali na aanze biashara.
Wow.
And the biz.
Na I think Patina Luck pia ni management poa ya wasanii juu unapata sani na ngoma kali alafu unaona. So ndio maana hata Refiga, yeye ndo CEO wa Grandpa Records, haezi kama Dre amesign tu msanii mmoja, kama Jay-Z ako na wasanii sijui wanne pekee, unajua.
Right.
So hauwezi sign kila mtu, but unaweza give a helping hand mali unaweza, cause hata sahii Grandpa Records the only signed artist ni mimi, Visita na Pizzo, unaona. The rest ndio tunatry kujua, tunatry ku come up na strategy na plan ya ku go on with.
Speaking of Pizzo, kuna mtu hapa Kudoi Bin James Billy anasema mko on fire, but where is Pizzo Dizo?
Kuna kitu moja watu wa understand. Once umeappear kwa fimbo, hauwezi appear kwa another fimbo. So kama ulikuwa kwa fimbo ya kwanza, hauwezi kuwa kwa fimbo ya pili ama fimbo ya tatu.
So si hatutakuwa kwa ya nne.
Like, yes. So haizi, yeah.
Hatuwezi.
Okay, okay.
Yeah, that's the process and hawezi.
So sasa tunaachana na huyo artist aanze kufanya ngoma yake akiwa single.
Interesting.
Akitaka kutafuta collab sawa, lakini kukiwa na another fimbo ya nne ama ya tano hatakuwa, because tunapea chance another artist.
Ah.
Yeah.
Okay. I like it.
I see. I see. So basically kile mnafanya tuseme ni mnashirikiana na watu wengi ndio industry grow. Sivyo?
Yeah.
Juu tulikuwa tunaona, unaona kama class kuna kwaga na ule msee danda fulani yeye upenda kukaa nyuma na kuna mwingine kierere upenda kukaa mbele, na mostly unapata mwalimu upenda huyu msee amekaa
Yeah.
Mimi.
mbele. So unapata hata kwa industry saa hii kina Sauti Sol, kina Octopizzo, kina unajua
Yes, teacher's pet.
Mbona mjitaji?
wakisimama mahali si already tuko hapa.
Grandpa
Ah, nyinyi ndio
Acha tutaje
family.
wazito, wazito.
wale wako hapa. So nasema watu kao wakisimama mahali ni rahisi sana mtu apay attention.
Kweli.
But msee ajulikani akisimama mahali hata mgie hiyo platform.
Kweli.
So kenye tunadu tuna bring Sauti Sol tunamweka na Dufla kwa the same track. Tunachukua Wyre tunamweka na Chief Moses.
Yeah.
Tunachukua Kenrazy tunamweka na Wavinya kwa the same track. Ndio before usikize huyo Wyre unataka kusikiza ama Sauti Sol ama Kenrazy ama Visita, lazima utapitia kina Dufla.
Lazima usikize.
Then in the process una notice hii, si hata ni wakali kushinda, unajua,
Ni wanoma pia.
Right, right.
Yeah.
si ni wakali zaidi. So hiyo ndio kitu tuna try kudo na hiyo project yote ya Fimbo.
Okay.
Sanya Jones anauliza Grandpa Records ina drop nini this year? Big up great family. Mi nitasema this year tumeachilia fimbo ya tatu.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa project ya kwanza kutulaunch sisi upcoming, akina Dufla, akina Lil Slick na wengine wenye sijawataja. So actually saa hii sisi ndio tunataka kurelease our own singles, cause mtu kama Sosuun hayuko hapa because anawakia nini yake, ngoma yake kali sana, Sura ya
Kuna ngoma yake inatokea inaitwa Sura ya Kazi.
Yeah.
Kazi inakam.
Amedu mpaka video tayari.
Then mimi I think then Dufla pia kuna kitu ana release. So this year ni sisi sasa wenye tuko hiyo.
Last year tulirelease 7 songs. This year I think itakuwa 14 kwa sababu kuna other people involved. So tunataka kudo double kenye tulido last year.
Yeah.
Juu pia nimenotice ma DJ, unajua hata tukiwaambiaga wa support ngoma zetu hata si enough. Inafika saa 4 ngoma za Kenya zimeisha, anarudi kwa old school, unajua.
Na I think hiyo ni poa sana vile mmekuja mkaelewa kwamba DJs wanahitaji ni kama mafuta. Unajua gari bila mafuta haiwezi songa. Sivyo?
Kweli sana.
So more music tunacheza. Unajua cause DJ anaweza cheza ngoma yako tu maybe once a night, labda pull up mara tatu hivi. Unapata? So it has to lazima hivyo iko fiti ama vipi? Yeah.
Yeah, hiyo ni
Yeah.
Chero.
ukweli kabisa.
Nice.
Nasemaje?
Sisi tuko hapa tuna read my comments.
Tuna
Tumelost.
Eh?
Nani? Ian Odis.
Fimbo ya tatu nne, fimbo ya nne ekeni Pizzo Dizo.
Nne. Ekeni Pizzo Dizo. That ni favorite, huh?
Fan favorite.
Okay, yeah.
Like, but like mmesema, once umeingia kwa fimbo, huwezi ingia tena.
And there's only one thing yenye ni amazing pia, ukicome up na chorus kali na wewe ndo unaweza ideliver hivyo, definitely utakuwa juu.
That's why we have K-Trix here next.
Kama mimi nilikuwa kwa fimbo ya kwanza,
Kama rezi.
Okay.
but nilihave kukua kwa fimbo ya tatu cause at that point yani tulijaribu mpaka kupea msee mwingine aseme hiyo ita wazima moto, but kuna kitu tu iko ina So ikaend up
Hamkuniita ndo maana.
Haukuita K-Slick, Joe.
Ah, huku buda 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 buda.
I know you.
ita wazima moto.
Zima moto, zima moto sasa K.
Ngoja, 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 tutazima moto baadaye.
Zima moto.
So actually that's the reason hata mimi I think I'm the only one mwenye nimedo nilikuwa ya kwanza na nimekuwa kwa ya tatu just because of that.
Yeah.
Hata nakumbuka ile song tulifanyaga hivyo ndo kunaendaga, ilikuwa na the same thing. Majirani alikuwa anafaa kuweka hiyo chorus but it wasn't coming out hivyo, nikaend up mimi ndio nimeweka. Yeah.
So if someone has
So ni all about ikisound poa, imesound poa.
So kama mtu ako na chorus yake na ina sound poa na ni hot, how wanaigetaje out there?
Kama
Like how will you notice them basically?
ana have to come studio hata kesho, juu sahii already tumeanza kufikiria fimbo ya nne itakuwaje.
Yeah.
So whoever comes up with the best chorus, with the tunai store, tunai make, tunai build na inatokea the first thing 2016.
Na pia wengine
Studio iko wapi?
Studio iko Kibera Olympics, watu hapo Olympics.
Okay.
Yeah.
Yeah.
by the way hawafai kukasirika. Unajua msee anaweza feel ako na idea kali ya kuja nayo studio, maybe anataka ikuwe chorus ama maybe anataka kwa hiyo verse ya fimbo ya nne na ukose kumake it na wewe ulikuwa umeacha kama umefanya. Actually wao wana auditions.
Yeah,
Okay.
Unaona? So kama una feel wewe ni mnoma kabisa, as in visit hiyo page yetu ya Grandpa Records uku ukijua auditions za fimbo ya nne ni lini.
auditions, yeah, kuna auditions.
Because actually
Okay.
Yeah, and also si all about fimbo pekee pia, yani unaweza baki ume get on to another project
wengi wetu kama sisi,
Exactly.
yenye iko on the way.
yeah.
Yeah.
Okay.
Because hata wengi wenye wako kwa hiyo fimbo ya tatu hawako signed na Grandpa.
Yeah.
Okay.
Unaona? Ni because walienda auditions. Na tulikuwa almost juu 1200 huko tunaelekea,
Yeah.
Wow.
yeah.
Na mka make auditions.
Na unajua sio kila mtu ana win.
Yes, yeah. Yeah.
Unaenda kuna wale ati ukienda competition munga si lazima win. You go there to unajaribu mazee.
Kweli. Give your all.
Kama sasa mimi nilienda huko before hata hiyo. Nikaenda nikarecord single yangu. So mimi nilipata audition nilipata tu wapi? Mimi already nishaingia kwa familia nini? Mimi ni ule msee, una get?
Yeah.
So ndo nikaingia kwa hiyo fimbo at least nikaingia nikapata hiyo.
So Grandpa Family sahii mko wangapi? The whole famo.
Hey, hii ni serikali. Yani ni noma.
Wengi, tuko wengi.
As a whole, yani naweza sema ni kama sahii kuna project tunadu na Refiga ya kuna day tunaamua kutembea kwa mamat, tupata wasa wanacheza ngoma ya Kenya, tuna award.
Yeah.
So tuko hapa tu ku encourage wasee, tuna award either what's important to them, but tulikuwa tumefikiria ma merchandise kati show
Na kwanja
Yeah.
ama kitu tu ya appreciation, alafu tunawaachana kakitu juu unajua Kenya lazima kakitu,
naambia shukran. Naam.
Lazima hiyo mazee.
unajua. So yani tuna try tu ku encourage wasee wa play more Kenya ni yani inabamba. Na to the artist side, juu nime notice ma fans wako ready to support tukitoa ngoma kali
Very true.
Yeah.
na ma DJ wako ready to support products zikiwa mob.
Very.
Juka kuna event tulikuwa tunadu ya hizo nini hizo vitu za ngoma za Kenya, but tunapata there is not enough current, tuna have kurudi kwa old school haraka juu
Yeah.
Yeah.
ngoma za saizi inaisha within
That's true.
Zinaisha teke teke.
Yeah.
6 hours, hauwezi endelea na night ukiendelea kucheza.
That's true.
Yeah.
That's true.
Naam.
So you need to make music that stays relevant na ikaka for generations and generations to
So ni sisi wasanii tutoe, yeah, na tuendelee kutoa mangoma.
Safi.
come. So
Very true.
Yeah.
what do you want to say to your fans, man? Your family out there.
Na wakimaliza after mi niko na lazima wapige freestyle.
Okay.
Alafu niko na dawa ya moto.
Okay.
Dawa ya moto iko hapo.
Ni extinguisher.
Kwa hivyo tuna
Nimeiona.
Dawa moto si moto. Talk to your fans.
Okay, so my last words to my fans, mimi nasema first of all thanks kwa kunivotia Artist of the Year this year, na mazee naichukua nikaa ni Manchester ama Arsenal imeshinda ligi, so lazima nichukue tena next year, so nda work extra hard than Kenya mliona last year.
Talk to your famo out there.
And the other thing to promoters, mnaona video zetu tunalipa pesa mingi jo, tulipeni fiti, unajua vile tumevaa hivi hatuna job zingine sisi manze, ni mziki, yani mziki ndio
Nice. Pay for your music. And then
Very true.
life.
Very
So watu waache kudharau.
serious business.
Kwanza mimi huchukia ile swali mtu uniuliza unafanya nini apart from music, yani mimi nafanya music.
music, exactly.
So watu wanafua for 7 years na nina family, nina wife msupa na mtoi msupu zaidi, unajua.
Only.
So naweza sema ni mziki na inaweza inafika time tufanye watu wa believe kitu iko.
Okay.
But manze, peace out, dawa ya moto ni moto.
That's right.
Mi nataka kuambia family yenye iko huko nje, manze wazidi kutusupport hata kama msanii ni upcoming, umefanya video ambayo actually si poa vile, unajua you have to learn from somewhere. So lazima ukubali critics zetu wacha zisikue mob, zikuwe kiasi.
Lakini tuzidi kupromote ile kitu yenye msanii amefanya, cause akifika hapo amepitia mahali fulani na akakuwa ameuliza wase, hii ngoma unaona iko aje, na akaambiwa iko poa. So what I na believe ni ati tusapotiane.
Nice.
Or else Nigeria itakam ita take over industry yetu, Tanzania ita take over na tutabaki hapo sisi wasanii hatuna kitu ya kudu.
That's true.
Unaona, hata msanii akiwa mkali hautakuwa na show because Nigeria wakikuja hapa wana take over.
Wanakuja.
Aya.
Yeah.
Kweli.
One family.
So big up yourself. Yeah, mazee, mi napenda sana Wakenya sana yani mazee. Unajua 254 ndo nyumbani, unajua?
Nimoshie.
So huku ni home, so lazima mazee fan huko nje yani penda music ya Kenya. Si ukiona TV ati sababu ati umeona video fulani haibambi. Yaani kwa tuna hiyo mazee, hii video ni noma. Hii video ni noma.
Yeah.
Juu ni yetu.
Kenya.
Unajua? Na inacheza kwa TV. Obvious huyu Ktrix haiwezi kosa kucheza, haiwezi cheza tu video tu.
Yeah, huwezi.
Fake, haiwezi tu cheza tu video tu. Lazima kwa nini amecheza? So ni noma. So ni noma. So to support 254 music.
Yeah.
Na mazee, thanks sana. Twitter mimi najiita Dufla Diligon. Alafu Instagram @DuflaDiligon, Facebook ni Dufla Diligon.
Yeah.
Facebook.
Alafu kuna watu wanaitisha ile spelling ya
Yeah man.
Samburu.
Dufla, Dufla. Kuna
Alafu unajua Dufla by the way ni jina yake ya
Samburu.
producer anaitisha hiyo spelling
ukweli.
Hiyo spell ya Dufla ni D U.
Dufla.
D U F L A D I L I G O N.
Yeah. Yeah.
Woo.
Dufla Diligon.
We.
Dufla Diligon.
Wanasema hawajapata.
D
Rewind, pull up.
U F L A D I L I G O N.
Aha. Mhm. Yeah. Aya, amepata.
Dufla Diligon.
Aya, wameget Dufla
Aya.
Yeah.
Diligon.
Sasa tunaanza na freestyle ya nani? Tukimalizia.
Tuanze na yangu.
Tuanze na Dufla.
Do, ngoja.
Dufla Diligon.
Yeah.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Freestyle tu.
Wazima moto.
Buda wazima moto.
Okay.
Toa freestyle mbaya uone kama hatukuzimi.
Grandpa. Say, sema.
I know by the way.
Garden of love, my girl is what we make love a romantic moment. We not fear any magic. Most, my girl, we not get on logic. Bing bang, easy ndo desturi ya malava.
Shika hii ni yako. Hii ni yako.
Nitahifadhi mapenzi yetu kwenye moyo. You have the ring. A sign to show you my girl. Nitajitahidi nikupe penzi bila tabu, bila likizo ama kipimo usiwe na tabu. Hamise, bibing, bibing, turn a ring, ring, love ring, Dufla, Diligon.
Yeah.
Yeah, man.
Hey! We, mpuli.
Straight up. Umeogopa kuzima moto, yo.
Twende.
Woo!
Okay, mimi si rapa kama hawa.
Haina shida.
Mimi ni singer, so.
Represent.
Nilikuwa natafuta mchumba, nilidhani kuwa kwako nimefika. Mapenzi nilitarajia kwa sana, tena sana sana sana, lakini oh baby, when I say yes, you say no. Oh darling, when I say no, you say yes. Mpenzi, nimechoka, ha, nenda tu, nenda Wavinya.
We.
Yeah, Wavinya.
Tupulize. Tupulize. Wazima moto.
Yeah. Kenrazy hapo unaweza nipata Instagram na Twitter @KenrazyJipuka na Facebook Kenrazy the best lyricist. Yeah, na niko willing and able, the rest ni underground wako meeting na devil. Kitambo straight up ilikuwa Ktix na Tero, siku hizi bado ni Ktix na Tero.
Nachero.
Yeah.
Nipe.
Mimi yenyewe lazima limenibamba ni hiyo part.
We, Buda.
Big up sana.
That's what's up, that's what's up. Tuendelee hivyo hivyo. We got DJ Flex on the deck there. Just excuse our technical difficulties kidogo, but of course, we're keeping those playlists coming. Tuendelee hivyo hivyo kwa Facebook, Straight Up, Twitter.
Yeah.
Yeah, man. Yeah, man.
Na dawa ya moto ni moto.
Hey! Dawa ya moto ni extinguisher.
Mo.
K-Tix umeogopa kuiwasha.